Kuzidi mikono tena juu. Wakina mama ongeza vigeregere kwa Yesu. Hallelujah, hallelujah. Second verse. Hallelujah. Moyo, moyo umejaa mapenzi kwa vile
Kwa vile ulivyonipenda mbele, uhai wako ukanitolea, sasa nakupenda.
uhai wako kanitolea. Sema tena, moyo umejaa mapenzi
Moyo umejaa mapenzi
kwa vile
kwa vile ulivyonipenda mbele, uhai wako ukanitolea, sasa nakupenda.
uhai wako ukanitolea. Oh, sema tena, moyo umejaa mapenzi, moyo umejaa mapenzi kwa vile
Moyo umejaa mapenzi tele, kwa vile ulivyonipenda mbele, uhai wako ukanitolea, sasa nakupenda.
uhai wako ukanitolea, ukanitolea msalabani. Oh, sema sasa nakupenda, nakupenda, nakupenda Bwana. Na makofi, na makofi namna hii, namna hii. Haleluya. Kwa mara ya mwisho sema sasa nakupenda, nakupenda. Oh, oh, oh. Na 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 na. Nakupenda Bwana. Woo! Kwa mara ya mwisho kabisa. Oh, sema sasa nakupenda Bwana. Oh.
Asante Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako kwenye maisha yetu. Asante kwa baraka ambazo umeendelea kuziachilia kwetu. Asante kwa kibali ambacho Mungu tena umetupa asubuhi ya leo. Ni neema yako tu ambayo inazidi kutembea kwenye maisha yetu. Na zaidi Mungu, katikati ya neema hiyo tumekusanyika watoto wako mahali hapa, kwa sababu Mungu tunatambua ya kwamba wewe ndiye unayetuhudumia, wewe ndiye unaachilia baraka kwa kila mmoja wetu, wewe ndiye ambaye unatupa njia mahali ilipokosekana njia. Basi Mungu ukasimame katikati yetu, ukatupe nafasi, mfalme wa falme, ukatuhudumie sawasawa na mapenzi yako. Na zaidi Mungu, tukalione jina lako jemedari likiendelea kuinuliwa katikati ya kila mmoja wetu, tukienda kinyume na kila roho, mfalme wa falme, zile roho zinazokatisha tamaa, zile roho zinazohangaisha, zile roho zinazotuondoa kwenye uwepo wako, tunaachilia damu yako kwa kila mmoja, ili Mungu kilicho cha kwako kikapenye kwenye mioyo ya watoto wako. Na zaidi Mungu ukafanyike kuwa ufunguo, ukafanyike kuwa ufunuo kwenye maisha yao. Yehova Mungu wa ajabu, hakuna neema nyingine, hakuna mwenye mamlaka mwingine, hakuna mwenye uwezo mwingine, bali tunakutazama wewe peke yako. Tuko na utayari, mfalme wa falme, ili wewe upate kutuhudumia, ili wewe upate kutulisha kile ambacho Mungu umetamani kutulisha asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami mtoto wako na mtumishi wako ninajikabidhi na kujichovya kwenye damu yako, ili Mungu kila ambacho umetamani watoto wako wapate kukipata kwa asubuhi ya leo, wakakipate sawa sawa na mapenzi yako. Roho Mtakatifu unayetufunza Mungu, mwaka ambao Mungu anatamani tuvuke kwa kishindo na tupite kama watawala na waheshimiwa, kwa sababu tumembeba mtawala na mheshimiwa kwenye maisha yetu. Basi neno ambalo litatuongoza linatoka kitabu kile cha Mwanzo, mlango ni ule wa 26, Mstari ule wa kwanza hata ule mstari wa 6. Kitabu cha Mwanzo mlango ni ule wa 26, mstari ni ule wa kwanza hata ule mstari wa 6. Na watangulia kusoma kwa Utatu Mtakatifu. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahim. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki. Maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahim baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa sababu Ibrahim alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Isaka akakaa katika Gerari. Isaka akakaa katika Gerari. Amen. Mungu, lifunue neno hili kwa watoto wako sawa sawa na makusudio yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, leo ni siku ya 14 ya mwaka huu 2018. Ni mwaka ambao Mungu ametupa kwa upendeleo. Unapokaa mahali, chochote unachokifanya, tambua ya kwamba Mungu amekupa kwa upendeleo mkubwa sana. Kwa sababu wapo ambao walitamani kuwepo siku na majira ambayo wewe unaye, lakini hawajafanikiwa kuona. Wengine wako mahospitalini hawajiwezi, walitamani kuwa kama wewe, walikuwa kama wewe ulivyo, lakini leo hawajiwezi. Si kana kwamba tumetenda yaliyo mema sana, si kana kwamba ni watakatifu sana, bali ni neema tu ya Mungu ambayo inapita katikati ya maisha yetu. Tumebaki kama vile mtini. Yesu aliwaambia mara baada ya yule mkulima kumwambia, ninaomba uniachie angalau nipalilie na niweke mbolea, yamkini utazaa matunda. Kwa hiyo inawezekana tumeachwa kama mitini, tuone kama tutamzalia Mungu matunda. Angalia maisha yako na mahusiano yako na Mungu. Kama mahusiano yako na Mungu hayajakaa vizuri, ni mwezi wa matengenezo, ni siku za matengenezo. Mwambie Mungu, naomba unitengeneze kwa upya, ili ukafanyike kuwa nuru mahali mahali. Hebu tukatembee kama vile Petro alivyofanya. Anakwambia kila kitendo cha kutembea hakufanana na wengine. Wakasema, mbona hata kutembea kwako vile kama unatembea kama vile mtoto wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe watu wa Mungu, hata kutembea kwetu Watu wanajua kwamba huyu ni mtu mwingine, ni tofauti na mimi. Kwa hiyo omba kibali kwa Mungu. Mwambie Mungu kutembea kwangu, mwambie Mungu kuishi kwangu, mwambie Mungu kutenda kwangu chochote. Jambo la kwanza, sifa zikakurudie wewe Mungu, unayejua maisha yangu, unayejua kesho yangu. Vyote twaweza kuvijua, mipango yako yote waweza kuijua. Hata mtu akikwambia kesho na kwenda kufanya nini, unaweza ukamwambia, mwambie kama kesho unaweza ukafika. Haleluya, haleluya. Ni fumbo ambalo mfumbuaji wa hilo fumbo ni huyo aliyeshikilia maisha yako, ni huyo ambaye anajua kesho yako. Na ndio maana atatuambia ya kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Kitu cha kwanza, ulinzi wa kwanza, linda moyo wako, maana ndiyo ambao una mahusiano na Mungu. Haleluya, haleluya. Katika masomo tuliyoyasoma, tukianza na Zaburi, mzaburi ana jambo anatukumbusha. Anasema watu walikuwa katika hitaji, walikuwa katika mahitaji makubwa kwenye maisha yao, wakatafakari katika haya magumu niliyokuwa nayo, ni kitu gani ambacho naweza kufanya? Wakaamua kumgeukia Mungu ili afanyike kuwa msaada kwenye maisha yao. Hawakumgeukia tu, wakaamua kuweka nadhiri kwa kile ambacho watakachofanya, Mungu akitimiza mahitaji yao. Bwana Yesu asifiwe. Walitambua maisha yao, walitambua ugumu ambao ulikuwa mbele yao. Mtu ambaye anaweza akawatoa ni Mungu peke yake. Wakasema na Mungu, Mungu, tunatambua ya kwamba hili gumu tuliokuwa nalo, mwenye uwezo ni wewe peke yako. Wakaamua kuweka nadhiri na huyo ambaye ana uwezo wa kuwaondolea lililo gumu. Wakaweka nadhiri na Mungu. Sasa nadhiri ni nini? Ni ahadi ambayo mtu anaitoa kwa Mungu ili afanye jambo fulani. Nadhiri ni ahadi ambayo unaitoa kwa Mungu mara baada ya kufanya jambo fulani. Kwa hiyo unasema, hili Mungu ukinitendea, ninakuahidi, ninaweka nadhiri na wewe, nitafanya jambo hili kwa ajili ya namna ambavyo umenivusha. Kwa hiyo unapofika mahali ukaweka nadhiri kama hao wenzetu walivyofanya, walivyotendewa, ndipo mzaburi anasema walirudi sasa Kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyowatendea. Nadhiri ni jambo la kujitoa ambapo mtu alimtolea Mungu ibada au aliongeza juhudi za kumtumikia zaidi. Kumbuka mwanamke yule Hana alipokaa miaka na miaka kwa mateso na masumbuko makubwa, akisengenywa na mwanamke mwenzake ati kwa sababu hazai. Aliomba sana, aligaragara sana madhabahuni kwa Mungu, akapata ufunuo, akasogea madhabahuni kwa Mungu, akaweka nadhiri kwa Mungu, akasema, Bwana, ukinitendea hili, huyo mtoto ninakuletea awe mtumishi. Kwa hiyo Mungu anachokitazama, akasimama na nadhiri ya Hana kwamba atakapomtendea huyu atakuwa mtumishi kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akafanya njia mahali ambapo hapakuwa na njia, akampatia mtoto mwanamume na jina lake akaitwa Samueli. Hana hakuacha kuikumbuka nadhiri, akampeleka Samueli madhabahuni, akawa mtumishi wa Mungu aliyetukuka, na ndio maana tunamsoma leo kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nadhiri, shida yetu wengi tunaweka nadhiri alafu tunajisahau. Utambue ni kifungo. Na ndio maana wengine tukifika hapa wakati hatuna kazi, tunamtafuta Mungu kwa juhudi nyingi sana. Tunamwambia Mungu, hakika ninakuahidi utakaponipa kazi, mshahara wa kwanza sio wa kwangu, ni wa kwako. Ni nadhiri umeiweka. Unamwambia Mungu, kwenye mateso haya ukiniponya sitaacha kukutumikia. Inapofika mahali Mungu anakuinua na kukupa kazi, ukianza kazi, mshahara wa kwanza unapoupokea unasema, mbona nina matatizo mengi, ngoja nitatue kwanza. Kumbuka hiyo kazi umehangaika kwa muda mrefu, ulipoweka nadhiri Mungu akakusimamia, kwa sababu hukwenda mikono mitupu. Uliweka nadhiri ya kwamba ukinitendea Baba nitakuja kwa namna hii. Sasa wakati ambao Mungu anaikumbuka nadhiri, inapofika mahali kazi inaondoka, inaisha kwa mazingira ya kutatanisha, unaanza, Mungu mbona umeniacha? Mungu mbona? Kati ya wewe na Mungu nani alimwacha mwenzake? Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo nadhiri ni kama ufunguo kwenye maisha yako. Ni huduma ambayo unawekeana mkataba na Mungu. Mara kwa mara Biblia inataja vipawa vinavyotolewa na Mungu, vikiwa ni ya vitu fulani au ni vya kiroho.
Kuwa ni baraka. Ukisoma Mwanzo 9 ule mstari wa kwanza, Mwanzo 9 ule mstari wa kwanza, Mungu anasema, Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Lakini tutambue kwamba kinyume cha baraka za Mungu ni laana au adhabu. Kinyume cha baraka za Mungu ni laana au adhabu. Watu wengi wanadhani ya kwamba madhabahu ni mahali ambapo mtu anaweza akapokea baraka baraka tu. Asubuhi ya leo ninasema hapana. Utapokea baraka kama umekuja kwa namna ya kupokea baraka, namna ambavyo utaisogelea madhabahu, na ndivyo Mungu atakavyokuinua. Kuna watu wengi wanapata ajali hapa madhabahuni, na sio ninyi tumeanza kupata ajali. Hata katika Biblia kuna watu walipata ajali madhabahuni, ambaye ni Hanania na Safira. Haleluya, haleluya. Unajua, huwa nayasikiliza matangazo vizuri, hasa wakati wa sakramenti ya meza ya Bwana. Anasema, karibuni ninyi nyote mliojiandaa kwa ajili ya kushiriki. Mliojiandaa. Hajasema karibuni wote, mliojiandaa. Sasa wewe unakuja hujajiandaa, unategemea ni kitu gani utakipokea? Maana kushiriki ni kushiriki mateso pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa unajifahamu mahusiano yako na huyu Yesu hayako vizuri. Unafahamu namna ambavyo unaishi huko nyumbani. Kuna machozi yanakulilia, kuna watoto wanakulilia, ati kwa sababu umeharibu ndoa ya mama mwingine. Machozi yanalia kwa huyo mama, machozi yanalia kwa watoto, kwa sababu matunzo ya baba hayapo kwa watoto. Wewe ndiye uliyeharibu, alafu eti unasogea madhabahuni, eti unashiriki mateso pamoja na Yesu Kristo, eti upokee baraka. Wapi unapokea? Unapaswa kujihoji kwanza. Usisogee madhabahuni kwa mazoea. Madhabahu ya Mungu haizoeleki. Tafakari kwanza. Na ndio maana unajikuta watu wa Mungu tunafeli sana. Alafu unajiuliza, mbona hao wa mataifa wanavuka, wanasogea, mimi kwa nini? Ogopa madhabahu ya Mungu.
Mungu anasema ni heri kuwa baridi au kuwa moto kuliko kuwa vuguvugu. Nitakutapika. Vile ambavyo ukiyatazama matapishi yanakupa kichefuchefu, ndivyo na Mungu wewe ukiwa vuguvugu ndivyo anavyokutazama. Ni heri utapikwe na mwanadamu kuliko kutapikwa na Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa kama umeingia kesi na Mungu, umeingia mahakamani na Mungu, hiyo kesi nani anaingilia? Waombaji mtaomba sana, mtafunga sana, hiyo kesi huwa haiingiliwi. Tazama maisha yako, tazama mahusiano yako. Ni siku ya 14 ya mwaka 2018, bado siku nyingi sana. Mwambie Mungu, ninaomba kibali, ninaomba nipate ufunguo kwa miezi ijayo. Kwa hiyo basi, hata katika mahusiano au uhusiano wa kawaida wa mwanadamu kwa mwanadamu, kuna baraka, laana kwa mwanadamu kwa mwanadamu. Haya mambo yapo. Kwa hiyo hata kama unafika mahali sisi kwa sisi tunatakiana baraka, na wakati mwingine huwa hatuelewi. Mtoto akizaliwa unakwenda unamtakia baraka huyo mtoto. Kwa nini? Ana miaka mingi mbele yake, unampa ufunguo wa heri kwenye maisha yake. Yamkini mnaagana na mwenzako, anaondoka na kwenda mahali pengine, anasafiri. Neno baraka huwa linatolewa kwa sababu anaanza safari kwenda mahali pengine, huko unamtakia neno la heri. Kwa hiyo kutoa shukurani kwa Mungu, kama vile kabla ya kula, hata wakati wa kuomba. Sala ya kwanza ambayo nilianza kufundishwa, nilifundishwa na mama yangu kuombea chakula. Ehe, uombaje? Sema, e Mungu Baba, ubariki chakula hiki. Akawapa wanafunzi wake waandikie, na wale samaki wawili akawagawia wote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kubariki ni Mungu ametufundisha. Alibariki ile mikate, lakini tambua, wakati ameibariki ilikuwa ni mikate mingapi?
Watu waliokula ni maelfu kwa maelfu. Kwa hiyo baraka, kina kitu kinaongezeka kwenye maisha yako. Unapomtamkia mtu baraka, heri, kuna kitu kinaongezeka kwenye maisha yako. Sijui kinywa chako huwa kinanena nini juu ya watoto wako. Sijui kinywani mwako huwa yanatoka maneno gani juu ya uzao wako. Kuna mahali leo tunapita juu ya hawa watoto wetu, ni matokeo ya maneno tuliyoyatamkwa hapo wakati wakiwa wadogo. Unatamka nini juu ya uzao wako? Vinywa vyetu vimekuwa rahisi kutamka maneno magumu kwa watoto wetu. Unathubutu we mama, nisikilize. Mtoto kukaa miezi 9 tumboni kwako ni jambo kubwa sana. Na sijui huwa nafika mahali na tafakari ya kwamba wamama Mungu amewapa uthamani mkubwa sana kwenye maisha yenu. Sijui kama mnajitambua. Maana yake ni kama amewaita akafanya faraga na yeye akasema, naomba tufanye uumbaji, mimi Mungu pamoja na ninyi. Kwa hiyo wamama mlikaa faraga na Mungu kwa ajili ya kufanya uumbaji pamoja na Mungu. Na ndio maana unajikuta kwenye matumbo yenu wanatoka wachungaji, wanatoka viongozi mbalimbali. Kwa nini? Mlifanya faraga na Mungu, Mungu akawapa kibali ili mfanye uumbaji pamoja naye. Sasa mnapofika mahali mnazaa watoto, wakati wanakuwa mnawatamkia maneno magumu. Angalia hili litoto kama mbwa. Mtoto ambaye amekaa miezi 9. Sasa kama mtoto ni mbwa, hawezi mtu akamzaa mbwa, ni lazima amezaliwa na mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi mtoto kuwa mbwa kama mama sio mbwa. Angalia unayatamka. Kwa hiyo mtoto atakaa, atatembea, atakuwa, ataenda kiumbwa umbwa. Akifika huko anasema sasa haya matoto, sio matoto. Ulisema ni mfano wa mbwa. Matokeo. Tambua maneno yanaumba. Mungu alipoumba alisema ikawa na ikawa. Kwa hiyo unapotamka neno linaumbika. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ningekuomba msi Roho Mtakatifu akukumbushe namna ulivyotoka, namna ulivyolea watoto, namna matamko magumu uliyoyatamkia. Akishakukumbusha, mwambie Mungu uje kwa machozi, mwambie Mungu, ninaomba rehema, ninafuta kwa damu yako takatifu, ninabatiliza yale maneno, lakini mpaka Roho Mtakatifu akukumbushe.
Watu wanapoingia ufalme wa Mungu na kuishi chini ya kanuni za ufalme wa Yesu Kristo, wanafurahi na kufurahia aina fulani ya furaha mioyoni mwao ambayo Kristo mwenyewe alikuwa nayo. Tamani kuingia kwenye kanuni ya ufalme wa Yesu Kristo ili ufurahi baraka, ili ufurahie neema, ili ufurahie lile kusudio la kuletwa duniani. Kila mmoja ameletwa duniani, ipo sababu. Hujaletwa tu duniani. Mungu kakuleta duniani, anayo sababu juu ya maisha yako. Furaha ya namna hiyo ni mfano wa baraka zake watakayopata wakati watakuwa pamoja na Yesu Kristo katika utukufu wa ufalme wake utakaodumu milele yote. Tuko kwenye maandalizi, tunakwenda kwa Baba. Kwa hiyo kuwepo kwako kwenye ibada, tambua uko kwenye maandalizi kwa ajili ya kwenda kurithi ule ufalme ulioandaliwa. Wanaokwenda kule ni watakatifu waliomwagiwa damu ya Yesu na wameyatoa maisha yao kwa Yesu, wakasema, Yesu, wewe ufanyike kuwa sehemu ya maisha yetu. Utofauti wa kwako na wale wengine wa mataifa ni lazima Mungu ajidhihirishe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tarehe 25 tunapokumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo, madhabahu hii kwa kupitia kinywa cha mtumishi wake alitoa mfano ya kwamba kiongozi wa nchi amesema, ole wenu ninyi mnaosema vyuma vimekaza. Yeye kwa ufunuo akasema, ninafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, vyuma haviwezi kukaza. Tunaye mwenye mamlaka, tunaye mwenye nguvu, tunaye mwenye uweza ambaye anajua kesho yetu, wakati na majira ambayo yeye ametamani. Unajua, unaweza kuja ukavushwa mahali ambapo hata we mwenyewe ukijitafakari, hivi nipo hapa kwa namna gani? Anakwambia Mungu amekuvusha ili sifa, ukuu na uweza vikamrudie yeye peke yake. Kwa hiyo ni wakati ambao Mungu anataka kujidhihirisha kwenye maisha yetu, watu wa Mungu. Ni wakati ambao anatamani kujifunua kwenye maisha yetu ili wa mataifa wajue tunayemwamini yuko juu kuliko vingine vyote. Acha kuwa na mashaka na Mungu. Acha kuwa na hofu na Mungu, ukidhani ya kwamba Mungu masikio yake ni mazito hata asisikie. Shida hatuombi, Tunalalamika sana. Acha kulalamika. Mwambie mimi ni mshindi wa washindi na ninaiona taji ya neema ikiwa mbele yangu. Hebu Bwana, ninaomba univarishe, univarishe ili nipite sawa sawa na mapenzi yako. Mungu anamkumbusha Isaka. Isaka alitaka kuondoka kwenye nchi ya Kanaani, akitaka kukimbilia Misri kwa sababu neema ilikuwa kule Misri. Kulikuwa na maji mengi, kulikuwa na chakula cha kutosha. Kwa hiyo akatamani kukimbilia huko. Bwana akamwambia Isaka, usiende Misri, bali wakae katika nchi ya Kanaani. Mungu alimwambia hayo Isaka ya kutokwenda Misri kwa sababu hapo pangekuwa mahali ambapo ahadi ya Mungu ingetimilika hapo. Mungu anachotufundisha, na ndipo ambapo ninatamani nisimamie hapa. Akamkumbusha Isaka namna ya kutii. Akamwambia, nimekuamuru usiende Misri, kaa Kanaani. Usiangalie mazingira uliyokuwa nayo, mwangalie yeye aliyekuweka Misri, mwangalie aliyekuachilia hapo Kanaani. Ana nini juu yake? Ana kusudio gani? Usitazame baraka ambazo wengine unaziona unabarikiwa kwa haraka. Mwambie Bwana, kwa wakati na majira kuna kusudi juu ya maisha yako. Na ndicho alichomwambia Isaka, usiondoke, kaa hapa, ndipo baraka zako zilipo. Ahadi hiyo kwanza ilikuwa imefanywa na Ibrahim baba yake. Anatuambia aliyahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria. Ndio maana nikasema, hebu tazama namna ambavyo unaishi na namna ambavyo unawatamkia watoto wako. Ibrahim alitambua, alisimama kwenye kusudi la Mungu. Hata kama alipita wakati mgumu, hakuwa na watoto, lakini alijua lipo kusudi kwenye maisha yake. Akawa anatamka na kusimama kwenye kusudi. Kumbe yale alikuwa anasimama naye yalikuwa ni kwa ajili yake na kwa ajili ya uzao wake. Utii ni sehemu muhimu la kiagano kati ya Mungu na mwanadamu. Ukibaki kwenye utii, Mungu huwa anajifungua na anakuja moja kwa moja na kuja kukuhudumia ili aitimize ahadi kwenye maisha yako.
Pia huwa anatazamia watu wake kuishi katika hali ya kumtii yeye siku zote. Mungu ana wivu. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa kwenye uaminifu, mkumbuke Ayubu. Unajua Mungu pale juu alikuwa amekaa, Ayubu anapita kwenye wakati mgumu. Mungu akikaa pale juu akimtazama Ayubu anafurahi kwa sababu ya huduma na utumishi ambao alikuwa nao Ayubu. Alitii, akamheshimu Mungu. Na Mungu aliamua tu kumpitisha ili kuonyesha uweza na nguvu yake. Na ndio maana nasema hata dhahabu ili iwe safi ni lazima ipite kwenye moto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kupita kwako unakopita, majaribu unayoyapitia, wakati mgumu unaopitia, ni kama vile dhahabu inavyopita kwenye moto, lakini ili iwe safi. Ipo neema ingalipo kwenye maisha yenu, kibali cha Mungu kingalipo kwenye maisha yenu. Usije ukamwacha Mungu, usije ukaiachilia hii neema ikapita. Mwambie Mungu, siondoki hapa mpaka umenibariki. Mungu akasimame juu ya maisha yenu, akasimame juu ya mipango yenu, akasimame juu ya ratiba za kila siku, akakuinulie watu watakaokuvusha, ili Mungu baraka zake zikambatane na kila mmoja. Mwambie Mungu, wewe ni Ebeneza, huwezi ukaniacha wala huwezi ukanipungukia. Mwambie Mungu akushike mkono na kukuongoza hatua kwa hatua. Neema ya Mungu ingalipo kwenye maisha yetu, inaendelea kutusogeza hatua kwa hatua, na nguvu ya Mungu ikaendelea kuambatana nao. Watu wa Mungu, nimetamani kuongea na ninyi kwa namna hii, kwa namna Roho Mtakatifu alivyonikumbusha, na zaidi kwenu wakina mama. Mungu akawape ufunuo, Mungu akawape kibali. Kama kuna mahali unapita pasipo sahihi, hebu Mungu akakupe kibali. Naomba usimame. Tufani inapo huona tufani we ufa huona hunificha bi adui Baba hunificha adui Bwana Yesu, ninakushukuru kwa nafasi hii ambayo umenipa. Ni ya upendeleo kwenye maisha yangu, ni ya upendeleo kwenye huduma ulionipa. Asante Roho Mtakatifu uliyenifundisha kwa namna. Nipe nafasi, nipe kibali ili nisimame kwenye uaminifu wako, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naachilia damu yako Yesu Kristo. Ardhi kinyume cha mapenzi ya Mungu vikazuia baraka yangu nisiipate. Ninang'oa kila lililoachiliwa pale ninapoishi. Ninaachilia damu yako inenayo mema ikasimame. Ninaachilia damu yako ya thamani pale kwenye biashara yangu. Vile vilivyoachiliwa kinyume cha mapenzi yako ninakwenda kuvichimbua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ardhi sikia, nisikilize, ninakukataa, ninakukataa hivyo vilivyoachiliwa kwenye wewe ardhi, ninaviondoa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakataa roho ya kuzaa mapoza kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninajipatanisha na ardhi ya mahali ninapotumika kwa ajili ya biashara. Ardhi ikanikubali, ardhi ikanikubali kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninajipatanisha na ardhi ya mahali ninapoishi, ninajipatanisha ili nipate kuvuka. Roho ya kuzaa mapoza ninaikataa kwenye ofisi yangu, maana umeniahidi katika maandiko yako ya kwamba utanipandisha utukufu hata utukufu, nami nasimama kwa mamlaka ya neno lako, ninainuka na kupanda viwango vya kiuchumi, vya kiuchumi, vya kiroho, utukufu hata utukufu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa pale ambapo nimetamka kwa kinywa changu kujinenea mabaya, kujikataa mwenyewe, kunena mabaya juu ya watoto wangu. Asubuhi ya leo ninayafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba rehema, unirehemu kwa matamko niliyoyatamka kwa kujua au kwa kutokujua. Ninayafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, simama mwenyewe, ujitukuze mwenyewe. Watoto niliyowatamkia maneno magumu yaliyozuia baraka kwenye maisha yao, yaliyozuia baraka kwenye masomo yao, Baba, ninayafuta. Niko hemani mwako, nimekukimbilia wewe, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asubuhi ya leo ninawatangazia wawe heri, wawe heri na wabarikiwa kwenye maisha yao, wakafanyike kuwa vichwa na sio mkia kwenye masomo yao, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa kunipokea na kuwapokea watoto wangu na uzao wangu. Baba, tunajiambatanisha na damu yako iliyomwagika pale Golgotha, ukatamka Kwa kinywa chako ya kwamba ya yote yamekwisha. Ninaamini ya kwamba mabaya yote yaliyonenwa juu yangu na wabaya na watesi nimeyafuta asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu. Mimi ni mshindi na zaidi ya washindi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki. Naomba tukae.
Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises.